Leo tulikuwa na mkutano mkuu maalum kwa ajili ya kupitisha bajeti ya klabu ya Coastal Union kwa mwaka wa 2023 2024, bajeti ambayo inaenda kuwa dira ya maendeleo ya klabu yetu kwa ajili ya mwaka mmoja unaokuja. Lakini kubwa, majambo mengine pia yamezungumziwa ikiwemo kwamba leo klabu ya Coastal Union imevunja rasmi benchi la ufundi la msimu wa mwaka 2022-2023. Kwa hiyo tutatangaza watu gani watarudi katika benchi letu la ufundi, lakini pia wapo wachezaji ambao tutakuwa tumewaacha ambao wanaendelea na klabu yetu. Tutatangaza hapo baadaye nini kinaendelea katika usajili wa klabu kubwa Coastal Union. Kwa hiyo kamati mbili zimeundwa kwa ajili ya kushughulikia masuala mbalimbali ya klabu ikiwemo kamati ya usajili na kamati ya mipango. Kamati ya mipango huku wapo wakina Alhaji Salim Bawaziri, na kule upande wa kamati ya usajili watu wapo wenye uweledi mzuri akiwemo ndugu yetu Hamis Saleh, Abdallah Satellite na wajumbe wengine ambao wameteuliwa katika kamati hizi. Tuna imani watafanya kazi nzuri ya kuleta wachezaji ambao wanaendana na klabu ya Coastal Union kwa maslahi mapana ya mpira wa miguu wa Tanzania. Bila Coastal Union mpira wa Tanzania unaweza kuonekana umepwaya. Coast watarajie boli itatembea kwa maana tunaenda kuhuisha filosofi zote ambazo zinaonekana kwamba ndio msingi wa mafanikio ya klabu. Kwa hiyo klabu yetu inaenda kusukwa vizuri zaidi katika maboresho ya nafasi nyingi ambazo zimeonekana zina mapungufu, lakini kubwa zaidi watarajie kwamba tutamaliza katika nafasi nzuri tukiwa na malengo kabisa ya dhati kabisa ya kuifanya Coastal Union kuwa bora kuliko msimu wowote wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano yote mengine ambayo tutashiriki. Tunatarajia kuwa na kocha mkuu wa klabu ya Coastal Union katika pande zote. Tunatazama ndani ya nchi kama kipaumbele cha kukuza mpira wa Tanzania, lakini pia tunaangalia nje ya nchi nani anaweza kuwa mwalimu sahihi kwa klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo mazungumzo yanafanyika, wapo ambao katika mazungumzo yao wanatoka ndani ya nchi na wapo wa nje ya nchi. Kwa hiyo tutegemee lolote linaweza kutokea kutokana na makubaliano ya pande zote mbili na kile kitakachoonekana kwamba kitaleta ubora kwa klabu ya Coastal Union.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.